إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika Ijumaa nyingine na kutupa nafasi kuweza kuzungumza katika mambo ya kheri, kwani wapo wengi kama sisi ambao wanazo simu zao, wakati wao, muda wao, lakini wanaingia katika mazungumzo na mambo ambayo hayafai. Ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu katika dunia yetu, kaburini na kesho akhera, yapo katika ucha Mungu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaabani, jambo la kwanza na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kukithirisha katika kufunga kwenye mwezi huu wa Shaabani, kwani alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikithirisha kufunga katika mwezi huu wa Shaabani. Lakini pia ndugu zangu, na wakumbusheni kina dada wale ambao ni kawaida yao kupata ada na kuacha baadhi ya siku katika mwezi wa Ramadhani kufunga. Imefika Shaabani, kwa wale ambao hawakulipa madeni yao ya mwaka jana, basi wahakikishe kwamba wamelipa madeni yao kabla ya kuingia katika Ramadhani nyingine. Baada ya utangulizi huo, ndugu zangu, leo nimependa kumzungumza mwanamke katika Uislamu. Ndugu zangu, wanawake wana historia kubwa sana katika Uislamu, na wengi katika wanawake ambao wanafanya mambo mabaya, wanajiteremsha hadhi yao, wanajishusha thamani yao, ni wale ambao hawafahamu mwanamke nani katika Uislamu. Tumeona tuzungumze jambo hili ili angalau wanawake wakijifahamu wao ni nani, wamefanya nini katika dini yao, basi huenda wakajipa thamani na wakajitukuza na wakajiweka katika hadhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia. Ndugu zangu, jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, alipokuwa ameshamuumba akamuona kwamba mtu huyu hatoweza kuishi akiwa peke yake, hatopata utulivu wa nafsi yake, hatokuwa makini, shughuli zake nyingi sana zitaharibika kwa sababu ya kichwa chake kuto kutulia. Akaamua kumletea mwenzake, akamletea mwanamke ambaye mwanamke huyo itakuwa ni tulizo la moyo wake, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha jambo hili pale aliposema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Kutokana na alama za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akitaka kujua ishara utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mwanamke kutoka katika ubavu wa mwanamume ili mwanamke huyu aje kumpa utulivu mwanamume huyu. Kwa hivyo utaona kumbe sisi wanaume pamoja na nguvu zetu, pamoja na juhudi zetu, pamoja na mbio zetu tunazokwenda, hatutoweza kupata utulivu katika maisha yetu mpaka pale ambapo tutakuwa tunampata mwanamke. Ndio maana tunahimizwa kwamba tuoe. Utakapooa utapata utulivu. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya mwanamke katika Uislamu ni kumtuliza huyu mwanamume ambaye atatoka atakwenda mbio katika mihangaiko ya kidunia. Lakini ndugu zangu, jambo la pili katika Uislamu wetu huu, mwanamke ndiye mtu wa kwanza kusilimu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Kuletewa utume na Jibril alayhi salam, akafahamishwa na akaletewa sura ile ya Iqra. Aliporudi nyumbani kwa Bi Khadija mke wake radhiallahu anha, huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija alikuwa ni katika wanawake matajiri sana katika mji wa Maka, na alikuwa ni katika mfanyibiashara mkubwa sana katika mji wa Maka, na huyu alikuwa amemwajiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye mwanamke huyu akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zake na hulka zake, akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Hii inatufundisha sisi ya kwamba kumbe mwanamke kumtaka mwanamume si jambo la aibu ikiwa utamtaka katika njia za kheri. Kwa hivyo Bi Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye alimtaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Kwa hivyo hii ni usia kwa wanawake wale ambao watakuwa wana uwezo wao, wana nafasi zao. Si vibaya kwenu ikiwa mwanamke atamuona mwanamume ambaye anaridhika na tabia zake na hulka zake na dini yake na akamtaka amuoe. Lakini pia mwanamke huyu kwa kuwa alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku pesa na uwezo, mwanamke huyu alimsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuupata Uislamu wetu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mitikisiko mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, alinyang'anywa, alifukuzwa, aliteswa yeye pamoja na wale waliokuwa wakimfuata. Lakini Bi Khadija alisimama imara katika kuhakikisha kwamba anausaidia na unausimamisha Uislamu na anamsaidia mume wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii inatupa picha nyingine ya kwamba kumbe wanawake wanaweza wakausaidia Uislamu kwa pesa zao, wanaweza wakawasaidia waume zao kwa pesa zao, wanaweza wakasaidia katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Tusione tu kwamba kujenga misikiti, kufanya visima, kufanya madrasa, kusimamia dini ni wajibu wa wanaume peke yao. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke bora sana, ni mwanamke aliyekuwa na nafasi yake, ni mwanamke aliyekuwa na chake, bali alikuwa ni mkubwa wa umri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zaidi ya miaka 15, lakini alikuwa akimhudumia na akimtukuza mume wake. Lakini ndugu zangu katika imani, mwanamke huyu pamoja na sifa zake hizo, bali alikuwa ni mwanamke ambaye anamhudumia mume wake kwa mikono yake, anamtuliza mume wake kwa mikono yake. Hii inatufundisha jambo jingine kwamba wake zetu na dada zetu na watoto wetu na mabinti zetu ambao wapo katika maisha yetu haya ya kidunia wasijisahau, wasione kwa sababu kuna dada, kuna anti, kuna mfanyakazi katika nyumba ikawa wewe huna nafasi ya kumhudumia mume wako. Bi Khadija alayhi salam, siku moja alikuwa amekaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye na Jibril, akawa Bi Khadija anakuja kutoka mbali, anawafuata, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa amekaa. Jibril alayhi salam akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muangalie Khadija yule anakuja, katika mikono yake amebeba chakula au amebeba kinywaji anakuletea. Kwa lugha ya sasa tutasema amebeba mahotpot anamletea chakula. Akamwambia atakapofika mpe salamu kutoka kwa Mola wake na mpe salamu kutoka kwangu, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala amemjengea kasri katika pepo, jumba kubwa sana ambalo limepambwa na kila aina ya urembo. Hii ni kutokana na yeye kumhudumia mume wake kwa mikono yake. Kina dada, msikubali kuona kwamba mume wako anahudumiwa na mtu mwingine. Hudumia mume wako kwa mikono yako. Hili litakupelekea wewe utakuwa na mume wako katika pepo, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo makubwa sana. Lakini ndugu zangu katika imani, tukimwacha Bi Khadija, bado Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano juu ya wanawake waliokuwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wadharaba Allahu mathala lilladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mfano juu ya watu walioamini. Mraata Firauna, mke wa Firaun, idh qalat rabbi ibni li indaka baita fil janna, alipokuwa akisema yeye Mola wangu nijengee nyumba karibu na wewe katika pepo, wanajini min firauna wa amali, na uniepushe na Firauni na vitendo vyake, wanajini min alqaumi dhalimin, na unieke mbali na kaumu ya watu waliokuwa madhalimu. Ndugu zangu, mwanamke huyu Aliolewa na Firauni. Firauni ambaye alikuwa ni mfalme, alikuwa ni tajiri, alifikia mahali akajiita Mungu. Lakini huyu mwanamke Bi Asia hakuterereka, alibaki katika msimamo wake wa kumwamini la ilaha illallah, akawa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka baadhi ya maaskari wa Firauni wakamuona akifanya vitendo vile, wakamfikishia habari Firauni kwamba huyu ana Mungu mwingine anayemwabudu. Alipoitwa mama huyu akaulizwa, akasema naam, mimi ninaye Mungu ninayemwabudu. Akaulizwa ni Mungu gani? Akamwambia Firauni, Mungu wangu mimi ndiye Mungu wako wewe. Hakutaka kuyumba wala kugeuza maneno, lakini Firauni laanallahu alayhi akamtesa mwanamke huyu kwa kutaka aabudiwe yeye. Alimtesa mpaka akamuua, mpaka kuchukua mishale akiitia katika moto, halafu mishale imeiva moto mekundu akimtia katika utupu wake. Lakini mwanamke huyu hakubadilika, bali alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi ibni li indaka baiti fil janna, ewe Mola wangu nijengee nyumba karibu na wewe katika pepo. Hii inaonyesha kiasi gani wanawake wanatakiwa wawe na msimamo katika dini yao. Musiumbishwe, musikubali kutetereshwa. Hata kama ni mume wako, mtii kwa sifa zinazostahili, lakini sio katika mambo mabaya, sio katika kukutoa katika dini yako. Ndugu zangu katika imani, bali Allah subhanahu wa ta'ala pia alitupigia mfano wa Maryam mama yake Isa. Allah akasema wa Maryam binata Imran allati ahsanat farajaha, mpaka mwisho wa aya. Akapiga mfano wa Maryam mama yake Isa ambaye alikuwa ni katika wanawake wema sana, ni katika wanawake waliotumikia sana Uislamu, ni katika wanawake ambao wamejihifadhi, wamejistiri mili yao. Lakini leo tunaona wanawake wangapi wanajianika katika mitandao kwa kukata tamaa na kuona kwamba ndio wanajipandisha thamani, kumbe mahali pale wanajishusha thamani yao, wanajishusha hadhi yao, wanajitukanisha, wanajikosesha value katika maisha na macho ya watu. Ndugu zangu katika imani, bali wapo wanawake wengi katika Uislamu ambao ni mifano ya kuigwa. Yuko mtoto wa Abubakar Siddiq ambaye jina lake anaitwa Asma. Mwanamke huyu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikimbia kutoka Maka kwenda Madina, yeye na rafiki yake Abubakar walipokuwa wakifuatwa na maadui, walikwenda kujificha juu ya mlima katika pango, wakawa wamekaa kwa siku kadhaa mle ndani. Lakini mtoto huyu Abubakar ambaye ni Asma alikuwa ni mwanamke mjamzito mwenye mimba kubwa, lakini kila siku ikifika usiku alikuwa akiupanda mlima ule akimpelekea baba yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vyakula, maziwa na vinywaji vingine, ili wale watu wapate kuishi katika maisha ya kawaida. Ni wanawake wangapi ambao wanatoa nguvu zao katika kuutumikia Uislamu? Bali pia yuko Bi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha, na Bi Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha, pamoja na Umu Salama ambaye pia ni mke wa Mtume radhiallahu anha. Hawa wote ni katika wanawake waliosimama imara kabisa katika kuusimamia na kuutetea Uislamu. Ndugu zangu katika imani, watakiwa wanawake wajielewe na wajifahamu kwamba wao ni watu bora sana, ni watu wenye thamani kubwa sana, na wajiheshimu na wajitunze na wajue kwamba wao ni mifano. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwazungumza wanawake alisema, walmar'atu sayyidati baitiha, na mwanamke yeye ndiyo malikia, ndiyo kwini wa nyumba yake. Wa huwa mas'ulu anha, na mwanamke atakwenda kuulizwa juu ya nyumba yake, watoto wako. Unapokuwa wewe unajidharaulisha, wewe unajianika, unawafundisha nini watoto wako? Kisha utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Bali kwa kumalizia, ndugu zangu kina dada na kina mama, yatakiwa mujue ya kwamba nyinyi ndio binadamu wa kwanza wenye kufahamu lugha ya kwanza ya binadamu yoyote. Mwanadamu yoyote anayezaliwa lugha yake huwa ni kilio. Akiwa na njaa analia, akiwa anaumwa analia, akichoka analia, akiogopa analia, bali akisinzia analia, bali akiwa na jambo lolote analia. Lakini ni mama peke yake ndiye ambaye anaweza kufahamu kilio na kukitafsiri, akajua kilio cha mtoto wangu huyu, huyu anasikia njaa, huyu anasikia usingizi, huyu amechoka, huyu anasikia joto, huyu anataka kulala na mifano ya hayo. Lakini wanaume hatuwezi kusikia vilio vya watoto na tukavitafsiri. Basi ikiwa we mama, hii ndio hadhi yako, kwa nini ujiteremshe thamani mbele za watu? Lakini ndugu zangu katika imani, bali mwanamke atakiwa afahamu kwamba yeye ndio mwalimu wa kwanza wa kila mwanadamu. Mwanadamu yoyote, uwe rais, Uwe malikia, uwe profesa, uwe waziri, uwe chochote, mwalimu wako wa kwanza ni mamako, ndio aliyekufundisha tata, akakufundisha baba, akakufundisha mama. Sasa mwanamke, ikiwa hadhi yako ndiyo hiyo, kwa nini ujidharau? Kwa nini ujitupe? Kwa nini ufikie mahali uwe wewe hujipi nafasi yako katika heshima hii? Ndugu zangu katika imani, kwa hakika wanawake wana nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wazazi wetu waliotuzaa. Hawa ndio katika watu ambao mmoja katika mtu alimfuata Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni nani ninayestahili mi kumfanyia mambo mazuri, kumfanyia wema, kumsikiliza? Mtume akamwambia ni mamako. Akamwambia kisha akamwambia ni mamako. Akamwambia kisha akamwambia ni mamako. Mara ya nne ndo akamwambia ni babako. Kwa hivyo wanawake watakiwa walijue hili na walithamini hili na walilee hili na walitukuze hili. Kwa vyovyote vile utakavyokuwa, we ni mama wa mtu mwingine. Kwa hivyo ikiwa we ni mama wa mtu mwingine, tizama kesho huyu mtoto atakuonaje we. Mambo yote mabaya unayoyafanya yataonekana katika dunia hii, na kama hayakuonekana yatakwenda kuonekana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ameita yauma tubla sarai, siku zitakapofichuliwa siri za watu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde mama zetu na dada zetu, awahifadhi wanawake zetu, awajalie katika wanawake waliokuwa bora, awajalie wenye kushikamana na dini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao wanayoyajua na wasiyojua. Allah atusamehe madhambi yetu, Allah atuongoze sisi na vizazi vyetu, Allah atuelekeze katika njia za kheri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele ya haki awakunjulie makaburi yao, awaongezee mema yao na awaondoshee mabaya yao. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema wakati wa mauti yetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.